BMG, pamoja daima.
Safari yetu itaanzia hapa Iseni katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, unaweza ukasema jijini Mwanza. Tunatazama mandhari ambayo iko katika barabara hii ya Kenyatta kutoka Iseni kuelekea katikati ya jiji la Mwanza, na tutamaliza Buzuruga ili video isiwe ndefu sana. Mimi naitwa GB Pazo. Uzuri wa Tanzania kama kawaida imekuwa ikikuletea mandhari tofauti tofauti kuhusiana na nchi yetu pendwa ya Tanzania. Leo tuko episode ya 12 na tuko katika barabara hii ya Kenyatta. Majira ni ya mchana saa 6. Muda kama huu hakuna jamu kwa sababu watu wengi wanaoingia asubuhi ama kutoka jioni katikati ya jiji wanakuwa wamepungua, hivyo hata foleni ya magari haipo. Usafiri wetu tunaotumia ni wa umma, daladala itatufikisha katikati ya jiji la Mwanza. Sasa tumefika eneo la kona ya Butimba. Upande wa kushoto ndipo unakoelekea kwenye hospitali ya wilaya Nyamagana Butimba, lakini pia gereza kuu Butimba, bila kusahau chuo cha ualimu Butimba. Hapo ndipo zilipo taasisi tuseme maarufu katika eneo hili la Butimba. Lakini pia usisahau kuna chuo cha wanamaji hapa upande huo wa kushoto. Hiyo ni Butimba, na sasa tunaingia Mkuyuni, ni eneo jirani kabisa na kona ya Butimba. Hapa ni Mkuyuni, na upande wa kushoto jengo ambalo umeliona limejumuisha huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kibenki kutoka taasisi ya CRDB. Hapa tuko Mkuyuni ni Nyamagana. Jiji la Mwanza likiwa linapambwa zaidi na majengo ama makazi ambayo yamejengwa katika miinuko ama milima midogo midogo kama ambavyo unaiona. Hapa mazoezi huhitaji kwenda gym, huhitaji kufanya jogging kwa sababu ukiamka asubuhi unashuka huo mlima, ukitoka kwenye mishemishe zako unapanda huo mlima, ni mazoezi tosha. Haya, na bado naendelea kukusimulia kile ambacho tunakishuhudia hapa barabarani. Barabara ni ya Kenyatta kuelekea katikati ya jiji la Mwanza. Uhitaji bado naweza nikasema ni mkubwa, kuhitaji barabara zenye laini mbili kutoka jijini Mwanza na mbili kuingia jijini Mwanza, naweza nikasema ni muhimu sana ili kuendana na hadhi ya jiji la Mwanza. Haya, sasa tumefika eneo la Mswahili hapa bwana. Kwa wale wapenzi wa mboga mboga na matunda ndo mahala pake, lakini pia upatikanaji wa kitoweo cha samaki na dagaa ndo mahala pake. Ila usisahau unachokiona kimeanikwa hapo mkono wa kulia. Ukifika hapa utafurahia. Hapa huwa kuna harufu fulani hivi ya mazao hayo wanayoanika hapo. Upande wa kulia ndipo reli yetu inapita na upande wa kushoto kuna ziwa Victoria. Kabla lilikuwa likijulikana kama ziwa Nyanza kabla ya kubadilishwa na wale tulizoea kuwaita wakoloni. Fahamu tu ya kwamba Mwanza ilianzishwa na Wajerumani wakati wakitawala Afrika Mashariki, ambapo inaelezwa kwamba Wajerumani walishindwa kutamka neno Nyanza na badala yake wakatamka Mwanza, ambapo mwanzoni ilikuwa inajulikana kama Nyanza. Sasa wao wakatamka Mwanza, na kuanzia wakati huo basi neno Nyanza likapotea na ikaanza kuitwa Mwanza, na hilo ndilo likawa chimbuko la neno Mwanza. Ilikuwa muda mrefu kidogo, utakumbuka kwa mwaka 1912 tayari Mwanza kulikuwa na wageni, ambapo kipindi hicho iliweza kufanyika sensa na raia wa kigeni wakati huo waliweza kubainika kwamba kulikuwa na wazungu 85, lakini pia kulikuwa na Wahindi 300 na Waarabu 70. Lakini cha ajabu hawa watu bwana, kwa ubaguzi walikuwa hawajambo, hawakuweza kuwahesabu Waafrika kwa kipindi hicho waliokuwa wanakaa Nyanza ama Mwanza ya sasa. Kwa hivyo unaweza ukaona namna gani pengine walikuwa na kaubaguzi. Lakini kwa kipindi hicho miaka ya 1912 tayari kulikuwa na shughuli za kibiashara ambapo kulikuwa na makampuni ya biashara 12 ya kizungu, lakini pia kulikuwa na makampuni 50 ya Wahindi. Na pengine hiyo ndiyo sababu ambayo inaifanya Mwanza kuwa jiji la pili la kibiashara ama la kiuchumi baada ya Dar es Salaam. Lakini unaweza ukaona kwa idadi pia kwamba Wahindi walikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufika Nyanza ama Mwanza ya sasa, na ndio maana hadi sasa biashara nyingi pia zinamilikiwa na Wahindi hapa Mwanza, kwa sababu tayari kulikuwa na Wahindi 300 Mwanza na kulikuwa na biashara 50. Hiyo ilikuwa mwaka 1912. Haya, kwa udambu udambu wa hapa na pale, sasa tuendelee kujionea mandhari yetu ya jiji la Mwanza. Baada ya kutoka Mswahili tunaingia Voili. Hapa Voili bwana, unavuka reli kwa sababu reli inapita kando kando ya ziwa. Ukitoka Voili, kituo ambacho huwa kinafuata ni maarufu kama Pepsi ama Kiwandani, na inadhaniwa kwamba wakati bidhaa za Pepsi zinaanza kuingia jijini Mwanza, basi eneo hili lilikuwa likitoa huduma hiyo kabla hawajaanzisha branch rasmi. Tunaendelea bado kujionea mandhari hii tofauti tofauti hapa jijini Mwanza. Eneo hili wengi wamezoea kupaita TANESCO, ni kwa sababu kuna ofisi za TANESCO hapa, lakini pia kwa mbali ujenzi wa meli yetu ya MV Mwanza hapa, kazi tu ukiwa unaendelea. Hiyo ni bandari ya Mwanza Kusini. Huu ndio mwonekano wake. Na hapa barabara ya upande wa kushoto tunaiacha, ambayo ukipita kwenye hiyo barabara utaenda hadi ulipo mzunguko wa samaki, utaenda utashika Mwanza Zero, ambapo hapo utaungana na barabara ya Makongoro kuelekea airport, lakini upande wa kulia utakutana na barabara ya Nyerere ambayo inakuja kukutana na hii barabara ambayo tunaingia sasa hivi, barabara ya Pamba, baada ya kuwa tumeiacha barabara ya Kenyatta. Tunaendelea bado kujionea mandhari ya jiji la Mwanza. Hii inaturahisishia kuijua nchi yetu pia.
Kwa hivyo kupitia barabara hii ya Pamba unakuja kukamata roundabout hii ya Nyerere Square, na tunakuwa tayari tumeingia barabara ya Nyerere ambayo ndo hiyo. Tunaenda moja kwa moja na barabara hii ya Nyerere hadi kuikamata Buzuruga ambayo itakuwa ndo mwisho wa safari yetu kwa leo. Mimi naitwa GB Pazo, endelea kuitazama BMG TV, tunakuonesha mandhari tofauti tofauti kila tunapojaliwa kufika. Na Mwanza imekuwa ni nyumbani, naweza nikasema hivyo kwa sababu makao makuu ya BMG TV yako Mwanza. Kwa hivyo imekuwa na nafasi ya kuonesha mandhari tofauti tofauti na kwa wingi zaidi pengine kuliko maeneo mengine. Kwa hivyo hii ndio Mwanza. Sasa hapa tupo eneo la Nata. Eneo hili ni kiunganishi muhimu sana kwa wale wanaoelekea katika eneo la hospitali ya Kanda Bugando, lakini pia ukienda na hii barabara utaenda hadi Buzuruga na Musoma Road na hatimaye utaweza kutoka jijini Mwanza kupitia barabara ya Musoma. Mwonekano wetu sasa tunaikamata, hii ni mlango mmoja, tunaenda kuikamata pia Mabatini. Mandhari ambayo inaonekana ni daraja la Mabatini, tayari tulishalionesha katika video zetu zilizopita. Kwa hivyo hii ndiyo Mabatini. Mandhari yake ndo hii kama kawaida, milima ya hapa na pale na makazi ya watu. Mwanza imezungukwa na milima, kwa hivyo wanazengo wakaona isiwe tabu, kaanzisha pia makazi hapo na maisha yanaendelea. Kupitia uwanja wa maoni pia unaweza ukaniambia eneo gani ambalo umeliona na kulitambua ili kutusaidia pia kuifahamu Mwanza vyema kabisa. Hii ni Buzuruga Plaza, jengo kubwa kabisa hili la kibiashara. Kuna shughuli mbalimbali hapa za kibiashara, lakini pia kuna ofisi mbalimbali zinapatikana hapo. Na sasa tunaingia Buzuruga ilipo stendi ya mabasi Buzuruga, ambapo jengo unaloliona hapo ni TMDA, mamlaka hii ya dawa iko hapo. Na hii ndiyo stendi ya Buzuruga ambayo siku si nyingi matumizi yake yanakwenda kubadilika na mabasi ambayo yanatumia stendi hii yatahamia katika stendi mpya na ya kisasa kabisa, stendi ya Nyamuhongolo. Hapa hii stendi iko katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kumbuka ya kwamba tumetazama mandhari ya jiji la Mwanza, na kumbuka jiji la Mwanza linajumuisha halmashauri mbili, manispaa ya Ilemela na Nyamagana, ambapo kwa pamoja hadhi ya jiji la Mwanza inakamilika.
Barabara hii ya Kenyatta ndiyo ambayo inatenganisha maeneo haya mawili kwa maana ya wilaya Ilemela na wilaya ya Nyamagana. Ukiwa mkono wa kushoto unakuwa wilaya Ilemela na ukiwa mkono wa kulia unakuwa wilaya Nyamagana. Mimi niseme asante sana kwa kuitazama BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo. Uzuri wa Tanzania episode ya 12 ndio ambao ulikuwa unaitazama. Bado mikakati inaendelea pia kwa ajili ya kukuletea programu mpya baada ya Uzuri wa Tanzania. Lengo ni kuendelea kukuonesha vivutio mbalimbali, mandhari mbalimbali na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, tukutane wakati mwingine, eneo jingine, mandhari nyingine. Bye bye.
BMG, pamoja daima.